Yes, there is hope, there is hope for Africa.
Hope for
Take a look at the cross.
At the cross.
We find hope when all is lost. Kuna tumaini, tumaini kwa Afrika.
Oh, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
The trials we face are the signs that Christ is near.
ULIMWENGU WAKESHO wa Ufunuo. Mbingu ni nini? Mbingu patakuwaje? Je, tutajuana mbinguni? Je, kutakuwa na shughuli halisi mbinguni? Je, tutakuwa na miili halisi mbinguni? Je, ni swala la kufikirika mahali tu pa kubuni? Je, mbinguni kutakuwaje? Najua jambo moja ni hakika. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 fungu la 9 anasema kwamba kama ilivyoandikwa, majicho halijapata kuona wala sikio kusikia wala kuingia moyoni mwa mwanadamu mambo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya wale wampendao. Fungu hili lina maana mbili. Maana ya kwanza ya fungu ni hili, ya kwamba unapomjia Yesu na kumpatia maisha, huwezi kuelewa kile ambacho Roho Mtakatifu atakifanya maishani mwako leo. Lakini maana ya pili ya fungu hilo ni hii: bila hata kwa namna gani tunaweza kutafakari mbingu, hatutaweza katika maisha haya kuelewa mbingu itakavyokuwa. Kuna jambo la muhimu sana la kuelewa juu ya mbinguni. Petro wa pili sura ya 3:13, lakini kama ilivyo ahadi yake mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Ufunuo 21 fungu la kwanza inasema, nikisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Anasema kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Sura ya kwanza na ya pili ya Mwanzo, ulimwengu, dunia ilipoumbwa ilikuwa kamilifu, haikuwa na uchafuzi wowote katika hewa. Na unajua kulikuwa na usafi katika maji. Nyimbo za ndege zilikuwa zinaonesha furaha. Kulikuwa na uzuri wa maua, matunda ambayo yalikuwa yanaonesha uzuri. Kulikuwa na wingi wa Edeni. Na Ufunuo unapofungwa katika sura 21 22, baada ya siku na mwonekano mbaya wa dhambi, Mungu anafanya tena ule uzuri, ya kwamba mbingu sio mahali fulani pa kusadikika, sio mahali ambapo panahusu tu roho fulani ambazo zimepelekwa angani. Mungu alipoumba dunia pale mwanzo, itakuwa hakika katika wakati ule wa utimilifu. Manabii au nabii wanaandika juu ya Edeni kurejeshwa. Na kwa kweli Mika sura ya 4 fungu la 8 anasema ufalme wa kwanza utarudishwa. Isaya anasema katika Isaya 35 fungu la kwanza ya kwamba lile jangwa katika nchi iliyoachwa itashangilia, na nasema jangwa litashangilia na kunawiri kwa maua. Una jambo au ile taswira mbaya ya dhambi, magonjwa mpaka kifo, ubinadamu wote unakuwa umeathiriwa na dhambi hiyo. Dhambi hiyo, na kwa sababu ya dhambi, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi sura ya 3 fungu la 23. Isaya 59 Biblia inasema dhambi zimekutenganisha na Mungu. Hivyo dhambi inatutenganisha na Mungu. Na si tu kwa wanadamu wanateseka kutokana na dhambi, lakini sayari yote, kwa sababu unaona jinsi ambavyo hewa imechafuka, maji yamechafuka, hata vyakula vimeharibika na kuchafuka. Lakini siku moja jangwa litachanua kama waridi, anga litakuwa safi safi tena. Siku moja mito itatiririka katika usafi wake tena. Siku moja furaha na upendo vitashikana mikono na kushiriki na kushangilia. Siku moja anga litakuwa limejazwa kwa upendo. Ndugu atakumbatiana na ndugu, kaka na kaka, na dada na dada.
Na hakutakuwa na vita tena. Siku moja furaha ya Edeni itarejeshwa. Siku moja Kristo atatembea pamoja nasi na kunena nasi. Kila mmoja anatazamia ile nchi mpya. Kila mmoja anatazamia ile pale nyumbani halisi. Wanasubiri jiji ambalo mjenzi wake na mtengenezaji ni Mungu. Tunajua watoto wanapokufa kwa saratani, ndani ya mioyo yetu tunasema dunia hii sio nyumbani kwetu. Mke wako anapokufa ghafla bila kutarajia katika ajali, ndani ya mioyo yetu tunasema kitu fulani hakiko sahihi. Tunajua hapa sio nyumbani. Wakati njaa inapokamata matumbo yetu, tunajua hapa sio nyumbani. Jambo moja najua kwa hakika, tumeumbwa kwa ajili ya lililo bora kuliko haya. Tumeumbwa sio kwa ajili ya kuishi katika dunia hii yenye maradhi na magonjwa na kifo. Hatukuumbwa ili tuishi katika nchi ambayo imejaza matetemeko, mafuriko na kila kitu. Tumeumbwa kuishi. Yesu alisema, nimekuja mpate kuwa na uzima na muwe nao tele. Shikilia moyoni mwako ahadi, ahadi ya ulimwengu mpya. Shikilia moyoni mwako daima milele ya kwamba lipo tumaini kwa ajili ya Afrika. Ufunuo sura 21 fungu la 2 anasema, nami nikauona mji ule mtakatifu. Yesu alimpatia Yohana katika unabii huu, akasema, anasema nikauona ukishuka Yerusalemu mpya kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Anasema naye atafanya makazi maskani yake pamoja nao, nao watakuwa wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye anasema niliona Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni. Yohana anasema nikauona mji ule mtakatifu, makao yale makuu yakishuka kutoka mbinguni, makazi ya Mungu, mahali pa kukaa pa Mungu panakuwa na wanadamu. Ni wazo la ajabu la kushangaza ya kwamba Mungu atachukua hii sayari iliyoingia katika uasi, iliyowahi kuathiriwa na dhambi, ataifanya upya tena. Kutakuwa na mbingu mpya na nchi mpya, na makazi ya Mungu yatakuwa na wanadamu, atakuwa hapa na watu wake. Na unajua makao makuu ya ulimwengu yatabadilika. Ni muujiza, muujiza. Biblia inasema, anasema naye atafuta kila chozi. Na katika aya 12 anaposema ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu na malango 12. Malango mangapi? Malango 12. Kwa nini majiji mengi yana lango moja au mawili? Kwa sababu wanataka kuzuia watu wakae nje. Ukiwa na malango mengi ya kulinda, inakuwa vigumu kuzuia adui, na hivyo unakuwa lango moja au mawili, kwa sababu unaweza kuzuia watu nje. Lakini katika jiji jipya malango mangapi? 12. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuruhusu wengi waingie kadiri iwezekanavyo. Anasema malango matatu mashariki, malango matatu kaskazini, malango magharibi, malango matatu kusini. Unajua katika kitabu cha Ufunuo namba 3 ni kielelezo cha Utatu Mtakatifu, na hivyo kuna nafasi kwa ajili yako, ingieni. Malango 12. Kumbuka kuna kitu fulani katika malango haya. Hebu angalia, Biblia inasema ya kwamba anasema kuta za jiji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana-kondoo. Hivyo majina ya wazee na yanawekwa chini ya malango. Watu hawa ni nani? Hawa wazee wanaoandikwa juu ya malango ni nani? Walikuwa wafuasi wa Kristo, walikuwa watu pamoja na makosa yao yalikuwa yameandikwa juu ya malango na mitume chini katika misingi ile. Hebu sikiliza, walikuwa sikiliza, napozungumza juu ya wana wa Yakobo, walikuwa ni wanaweza Wanaweza kushtakiwa kwa uuaji, wanaweza kushtakiwa kwa uzinzi, wanaweza kushtakiwa kwa kila namna ya uovu, lakini majina yao bado yapo katika malango yao. Habari gani juu ya wale mitume ambao wameandikwa katika misingi? Petro, Yakobo na Yohana, wana wa ngurumo, Tomaso ambaye alikuwa na mashaka. Kwa nini majina yao yako pale? Kwa sababu ni watu wameokolewa na neema ya Mungu, na majina yapo juu, yaliyo juu na chini. Malango yako wazi kwa ajili yako. Ikiwa utakubali, utaokolewa kwa neema, unaokolewa kwa neema. Na misingi ile inasema ni watu, tulikuwa watu kama wewe, tunawakilisha wanadamu, walikuwa kama wewe, tulishindwa wakati fulani, tulimkatisha, tulimuumiza Bwana wakati fulani, lakini tulimjia Kristo, tukaokolewa kwa neema yake, tukabadilishwa kwa upendo wake. Unaona, malango yako wazi, majina yako kwenye lango juu yapo pia chini katika msingi yanayosema ya kwamba tunaweza kuingia kupitia katika malango haya. Mungu anatuambia kwamba kama wanaweza kuingia pale, na sisi tunaweza kuingia pale pia. Neema ya Mungu ni kwa ajili yako leo. Mungu lengo lake, lengo la mbinguni ni kwamba waingie kadiri iwezekanavyo. Ndio maana Mungu katika Yesu alikuja. Ndio maana Roho Mtakatifu ananena na mioyo yetu. Mungu anasema popote ulipo unaweza kuingia kupitia katika malango hayo. Uwe na ujasiri, uwe na imani. Kuna tumaini kwa Afrika, tumaini kwa ajili yako, kwa ajili ya moyo wako. Na sasa Ufunuo unaonesha vipimo vya malango. Oh, unaweza kusema kunaweza kusiwe na nafasi ya kutosha kwa ajili yangu. Ufunuo 21 fungu la 16 inasema, na akasema kaupima ule mji, na akasema mraba na marefu yake sawa sawa na mapana. Anasema hebu angalia lengo, jiji ambalo kama maili 375 kila upande. Maili 375 kila upande ni kilomita 600 upande mmoja. Ni jiji kubwa. Au kilomita 600 upande mmoja. Hilo ni jiji kubwa. Sasa fikiria pande nne. Sasa mwana mahesabu mmoja katika chuo kikuu alipiga hesabu hivi, akasema ni watu wangapi wanaweza kutoshea katika mji huo? Katika tu hata katika ile orofa ya chini kabisa unaweza kuweka watu bilioni 2. Sasa kama unatumia majengo makubwa, uwezekano ni uwezekano usiokoma. Anasema nini Mungu kwa hiki? Kuna nafasi ya kutosha kwa ajili yako. Usiwe na mashaka, kuna nafasi ya kutosha kwa ajili yako. Malango 12 ni lulu 12. Hili jiji linawekwa ni dhahabu tupu. Mungu ana utajiri kiasi ambacho anatumia dhahabu kuweka katika barabara zake. Ana utajiri mwingi kiasi ambacho haachi chochote chochote kwa ajili ya watoto wake. Na malango yametengenezwa kwa lulu. Leo, je, unadhani kwa nini jiji limetengenezwa kwa madini ya dhahabu? Kwa sababu Mungu anafikiri kwa namna ya wazi kabisa ya kwamba wewe una thamani sana. Mungu atarejesha Edeni. Biblia inasema katika Wafilipi 3 fungu la 20 na 21 kwamba uraia wetu uko mbinguni, ambao huo kwa huo tunasubiri kwa shauku Mwokozi. Mungu anayo mipango maalum kwa ajili yako ambayo huwezi kuielewa. Biblia inasema Mungu atabadilisha mwili wetu unaokufa, mwili huu ambao una magonjwa na kufa, na kutuvisha mwili usiokufa. Na anasema utakuwa mwili wenye utukufu kama mwili wake. Na hivyo tuliumbwa na Mungu ili tuweze kuwa, tutakuwa na Mungu na kutengenezwa kwa namna ambayo tungekuwa katika bustani ya Edeni kabla, kama dunia isingekuwa imeanguka katika dhambi.
Kristo anakutaka wewe. Alikufa kwa ajili yako, damu yake ilimiminwa kwa ajili yako, alifufuka kwa ajili yako, anafanya upatanisho kwa ajili yako. Tutakapovaa mwili usiokufa, tutakuwa kama ambavyo tungekuwa katika Edeni kama isingekuwa imechafuliwa na dhambi. Biblia inasema katika Isaya 33 aya 24, wala hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa, watu wakao humo watasamehewa uovu wao. Itakuwa je, haitakuwa jambo la ajabu? Litakuwa la ajabu sana. Hakuna maumivu katika wakazi hawatasema mimi mgonjwa. Biblia inasema katika Isaya 33:5 fungu la 5 na la 6, ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Wale walio viwete wataruka kama swala, wataimba, bubu wataimba. Wakati fulani maisha yanakuwa magumu sana, tunapambana ili kukidhi familia zetu kwa chakula, tunapambana kuishi, na tuna kawaida ya kusahau ya kwamba kuna mbingu mpya na nchi mpya, ya kwamba Yesu Kristo atakuja tena. Tuna kawaida ya kusahau Ufunuo 21 fungu la 4. Hebu kama unaijua, unaweza ukasema nami, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mungu siku moja atafanya mbingu mpya na nchi mpya. Hakutakuwa na maumivu tena. Kamwe usisahau kaka yangu na dada yangu, dunia hii sio nyumbani kwetu. Hakutakuwa na simu zinazoita usiku wa manane kwamba wapenzi wetu wamekufa. Hakuna tena vita wala mapambano. Hakuna tena wakimbizi. Hakuna watu wasio na makazi. Siku moja Edeni itafanywa upya. Isaya sura ya 11 fungu la 9 inasema hawataumia wala kuangamia katika mji wangu mtakatifu. Anasema hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Ndiyo, mbingu itakuwa mahali halisi, sio mahali pa kubashiri. Isaya sura ya 65 fungu la 17 inasema, maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa. Isaya 65:21 na 22, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hebu fikiria juu ya hili, watapanda mizabibu, kutakuwa na chakula cha kutosha kwa ajili ya kila mmoja. Hakuna upungufu wa chakula pale, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa wingi. Anasema nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula. Anasema hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo itakavyokuwa siku za watu wangu. Kuna watu ambao hawakuwa na umeme katika, hawatakuwa na upungufu wa umeme, kwa sababu nuru na nishati ya uwepo wa Yesu Kristo utaangaza katika sehemu zote za nchi mpya. Na je, unaweza kuwa nafikiria juu ya mahali ambapo unahitaji kujenga lakini huna fedha ya kutosha ya kujenga? Yeye mjenzi wa milele wa milele atakuwa pale. Hakutakuwa na upungufu wowote wa vifaa kwa sababu havitahitajika. Unasema maana wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Mungu amekuita kufurahia maisha katika ukamilifu wake. Zaburi ya 16 fungu la 11 inasema kutakuwa na furaha, starehe kwa ajili ya watakatifu milele. Vipi kuhusu ushirika? Unajua, ni kitu kimoja kuwa na nyumba mbinguni, ni kitu kimoja kuwa na bustani, lakini tunapokuwa na hii miili isiyokufa, tutajijua, tutajuana, tutafahamiana. Habari gani juu ya ushirika huu na marafiki? Mathayo 8:11, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Unasema, Mchungaji Mark, je, tutakuwa na wakati wa kutosha kufanya hivi? Ni milele, hakuna tatizo la muda pale. Nahitaji kukutana na Yesu.
Nahitaji kuongea na Yesu hayo, huyo wa juu kuliko yote. Kinachosema Isaya 66 fungu la 22. Sabato hata sabato wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Kwaya zitaimba, malaika wataimba, makerubi na maserafi wataimba, viumbe ambao wanatoka katika ulimwengu ambao hawakuanguka katika dhambi wataimba, waliokombolewa wataimba. Tutaimba sifa na utukufu kwake Yesu. Biblia inasema katika Ufunuo 21, 22 fungu la 4, watauona uso wake na jina lake ambayo ni tabia yake itakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Na siku moja Yesu anakuja katika nyumba yangu. Siku moja atakuja katika nyumba yako. Je, unaweza kujifikiria ukitembea pamoja naye katika uwanda uliojaza maua yanayochanua yenye harufu nzuri sana, na unapiga magoti mbele zake, na Yesu anasema ninakupenda sana. Je, kuna kitu gani kingine naweza kufanya kwa ajili yako? Ukiwa umepiga magoti mbele zake utasema, Yesu, umefanya yote kwa ajili yangu. Kuwa nawe hapa inatosha. Yesu, umefanya mengi kwa ajili yangu. Umefanya kiasi hiki kwa ajili yangu. Nataka uwe Bwana wa maisha yangu. Ninataka kuishi pamoja nawe milele na milele na milele na milele.
Tufunge macho tuweze kuwa na maombi ya kufunga ibada hii. Baba Jehova Mungu wetu wa milele, tunakushukuru mchana wa leo kwa kutuonyesha uso wako. Umetuonyesha neema yako kwa kifani, kwa kiasi kikubwa, na tunakushangilia wewe Mungu Baba yetu. Katika jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu tunaomba, watu wote wa Mungu waseme amen. Amen.
Look up, my friend.